Na kufaulu vizuri ni kuepukana na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo tunawashukuru walimu wenu, tunawashukuru wale wanaofundisha, lakini haswa wale wanaofundisha kuhusiana na madhara ya dawa za kulevya ili kuepukana na swala zima la dawa za kulevya. Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya imeshiriki katika Maonesho ya Nanenane kwa lengo la kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na madhara ya dawa za kulevya, lakini namna pia ya kujiepusha na matumizi ya dawa za kulevya. Maonyesho ya Nanenane yana uhusiano mkubwa na tatizo la dawa za kulevya kwa sababu kwamba dawa za kulevya zinaathiri zaidi kundi la vijana. Hivyo dawa za kulevya endapo zitaendelea kukithiri na kutumiwa na vijana walio wengi, ina maana sekta ya kilimo itaathirika kwa kiasi kikubwa sana. Na ndio maana mamlaka imechukua hatua ya kushiriki moja kwa moja katika Maonesho ya Nanenane ili kuweza kuwaelimisha vijana na kuwaepusha vijana kujiepusha na matumizi ya dawa za kulevya ili tuweze kukuza kilimo, kwa sababu kilimo na dawa za kulevya vinashabihiana. Madawa ya kulevya yanaathiri kilimo. Bila vijana kilimo pia hakiwezi kuendelea. Kwa hiyo lengo letu ni moja, kuhakikisha kwamba jamii yote ya Watanzania na dunia kwa ujumla inajiepusha na matumizi ya dawa za kulevya, lakini tunalinda kundi la vijana ili kuhakikisha kwamba vijana walioko kwenye shule za msingi, shule za sekondari, vyuo na walioko mitaani wote wanajiepusha na dawa za kulevya ili tuhakikishe kwamba tunakuza kilimo na tunaendeleza kilimo, kwa kuwa kilimo ndio uti mgongo wa taifa. Mamlaka tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutokana na kuona kwamba kilimo ndio uti mgongo wa taifa, lakini pia kutoa fedha nyingi kufadhili kilimo hususan kupitia Wizara ya Kilimo, lakini kupitia asilimia 10 ya halmashauri, ambapo wale vijana ambao watakaojiunda na watakaounda vikundi vyao watafadhiliwa na serikali ili kuhakikisha kwamba hawanajiepusha na matumizi ya dawa za kulevya, wanajiepusha kudhurura mtaani na wanaanzisha vikundi vyao vya kilimo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kujitoa na kuona hilo lina umuhimu kwa vijana wetu. Kwa hiyo tunaomba vijana wapokee hili wazo na huu ufadhili wa Mheshimiwa Rais ili kuhakikisha kwamba wanaunda vikundi vyao na kuendeleza swala la kilimo ili liweze kukuza uchumi wao, lakini pia na uchumi wa taifa. Kauli mbiu yetu ya Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ni kataa dawa za kulevya, timiza malengo yako. Tunaomba vijana watimize malengo yao kwa kukataa dawa za kulevya.